Chumba cha Mwari.
Ndani ya Mamamia, chumba cha mwari. Ndani
Kuna watu huko wamekaa tayari, nakwambia kuna wengine wamenuna, kuna wengine wanasikia raha.
attention.
Wanasema haya leo sijui ana nini leo.
Moja kati ya segmento pendwa za Mama Mia ni chumba cha mwari.
Yaani leo nakwambia leo. Leo nakwambia ngoja tusikilize hiyo somo.
Leo anasemaje?
Na niko hapa jamani, somo mwenye mwili wake jicho la miraba miwili
Kimo cha Shimthabiti.
Kimo cha Hashim Thabiti, nimejaa tele kwa raha zangu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na leo nataka nizungumze hapa. Kuna siku niliwahi kuuliza tena mwishoni, baada ya kulizungumza jambo kuhusiana na tabia za kwetu sisi wanawake ambazo tunakuwa nazo katika ndoa zetu, kiukweli zinakuwa hazina mvuto. Nikauliza swali moja, je, wewe mwanamke, wewe mama, wewe mke wa mtu, unatamani mwanao aje aoe mwanamke kama wewe? Yani endapo ikatokea Mungu anasema haya, sasa tunamuumba mtu wa kufanana na wewe ndo akawe mkamwana wako. Yani hivyo hivyo jinsi ulivyo, tabia zako zile, yani tabia zako jinsi ulivyo kwa tabia zako ndo akawe mkamwana wako.
Na Mungu ashindwi kutoa kopi.
Je, uko tayari? Kwa nini niliuliza hivi? Niliuliza hivi ili kila mwanamke, ili kila mama apate kujitathmini kwa tabia zake, kwa sababu tofauti na sisi tunavyokujua, tunavyokuona kwenye haya macho yetu, kuna zile tabia ambazo una uwezo wa kuzificha na sisi tusijue kama tabia hizo unazo, ila Mwenyezi Mungu aliyekuumba na wewe mwenyewe unazijua tabia zako. Kila mtu uzuri anaijua tabia yake mbaya, kila mtu anaijua tabia yake nzuri. Unaweza ukajizuia tabia hizo mbaya kuzifanya mbele za watu, lakini kuna sehemu ukifika huwezi kujizuia kuionyesha hiyo tabia. Jamani, tabia ipo kama harufu nzuri na mbaya. Yaani ukipita kama kuna sehemu pananuka vibaya, utajua tu kwamba kuna harufu mbaya. Na harufu nzuri vivyo hivyo haijifichi. Kama kuna kitu kinanukia vizuri utaisikia harufu yake. Na ndio maana nikawauliza wanawake, je, uko tayari mwanao kumuoa mwanamke mwenye tabia kama zako? Kuna mmoja alijibu SMS, alisema kiukweli, kwa mimi tabia zangu sitamani mwanangu aje aoe mwanamke kama mimi. Kwa sababu gani? Jiulize wewe mwanamke ambaye ni mchoyo, wewe mwanamke ambaye ni mnafiki, mfitinishaji, wewe mwanamke ambaye ni mchafu, wewe mwanamke ambaye ni mvivu, wewe mwanamke ambaye ni msengenyaji, wewe mwanamke ambaye ni mshirikina, wewe mwanamke ambaye ni muongo, wewe mwanamke ambaye ni mbaguzi, wewe mwanamke ambaye huna heshima kwa mumeo, wewe mwanamke ambaye unajifanya mwanaume, wewe mwanamke ambaye umemkalia chapati mumeo ili akupende wewe tu, asimpende hata mama yake mzazi, asipende hata ndugu zake, apende ndugu zako wewe tu. Jiulize wewe mwanamke ambaye wewe ukipika vyakula wajipakulia wewe tu marosoroso, alafu wenzako wawaekee. Unajua hapo wanawake wanawanyima mpaka waume zao, uchoyo wanaofanya mpaka kwa waume zao.
Mi ndo nilishangaa. Nilishangaa yule kaka siku ile aliyekudie mbonge la waraka shoga, anaeleza mke wake jinsi anavyomnyima nyama ananunua mwenyewe, lakini mwanaume ananyimwa mpaka nyama.
Mwanamke niambie jamani, nyama haina shamba. Usione watu wanaleta malalamiko, mboga za majani zinaota mahala popote. Hata ukitaka kupanda kwenye kopo lile la lita 3 la mafuta ya kupikia, baada ya kuisha unapanda pale mboga zako za majani zinaota. Haya, umeshawahi wapi kuona nyama nani, shamba la nyama?
Nyama ya ng'ombe inapandwa.
Ulishawahi kuona wapi? Sasa mtu baada hivi wewe usipomlisha vizuri mumeo, usipompendelea mumeo, unataka kumpendelee nani?
Se.
Au una hawara nje?
That one was too much. Mwenzao nilishangaa bado kidogo nzimie. Yaani mwanamke anapika nyama, mumewe ndo kanunua hiyo nyama.
Nyama nusu, mpo watu wanne, wamwekea mumeo finyango mbili kweli?
Hey.
Nyama nusu kamwekea mumeo finyango mbili.
Wamesahau wazee wa zamani wakipika kuku ikichinjwa jogo, mipaja yote anaekewa baba, yani mipaja yote anaekewa baba, yani nyama zile afu ile paja limeungana hapa na hapa, yote anaekewa baba.
Shoga paje mgongo ule. Mgongo wa kuku mama anaikiwa baba. Watoto mara nyingi vipapatio kwa watoto. Na kwa nini watoto kwa vipapatio? Vipapatio kile ukikivunja unapata nyama kama tatu.
Hapana.
Unapata hiki cha mwanzo, unapata kile cha kati, unapata na hichi kipaja hiki cha huku, kile kipaja kidogo dogo, kipapatiro. Ndio maana kile mara nyingi walikuwa wanalisha watoto. Lakini mama baba ndio akiwa ile mijipaja, ile paja original lenyewe paja paja, baba anawekewa mgongo mama. Kama yule kuku alikopo ana firigisi kwanza jana kula baba. Sio, anaelewa vizuri jinsi kina baba alivyokuwa anapendelewa.
Ndio.
Lakini wewe mwanamke ambaye umekaa raha yako ni kuona mumeo apatani na mama yake mzazi.
Tena unafanya kumwambia kabisa, unamgombanisha na ndugu zake we mwanamke. Sasa mtoto wako akaoe mwanamke wa namna hiyo, amfitinishe yeye pamoja na wewe mama uliyemzaa mwanao, utakubali?
Thubutu.
Kwa sababu hizi tabia ambazo tunazo sisi wanawake, hebu tuvae kile kiatu cha wale tunaowafanyia, kwamba haya mambo yakigeuka sisi tukawa tunafanyiwa, tutajisikiaje? Kuna wanawake wamepiga marufuku kabisa mama zao wakwe kufika katika nyumba za watoto wao. Leo wewe mkamwana unamuita mkweo mchawi. Je, wewe sasa mkamwana wako akaja kukuita mchawi, utajisikiaje? Utajisikiaje ukapewa shutuma kama ambazo wewe unamshutumu mwenzio? Utajisikiaje wewe mke ambaye unamsaliti mumeo, unachepuka? Mumeo anajitahidi kufanya kila afanyalo ili mradi tu mke wake uwe katika ile hali kwamba watu wakimwona, jamani, mke wa Sefu mashallah, jamani, mke wa Alexi mashallah. Haya, utajisikiaje? Jamani, acheni, acheni. Usichopenda kutendewa wewe usimtendee mwenzio, maana mtenda akitendewa yeye anaona kaonewa. Kufanya mfanye nyie, wakifanya wenzenu nongwa. Jamani wanawake, tujirekebishe. Tukumbuke sisi ni wazazi pia baadaye, tukumbuke sisi ni wakwe wa baadaye, pia sisi ni mawifi wa sasa hivi. Tunao kaka zetu wamejaliwa kuoa wake zao, lakini kutwa huko mama tunawafanyia istizai, tunatamani kuona kaka zetu wakiachana na wake zao. Sasa haya niambie wewe, leo ukasikia mwanao kaachanishwa kwenye ndoa yake na wifi yake, utajisikiaje? Na uzuri Mwenyezi Mungu hajafisha vitu. Jamani, ukiwa kwa upanga naona ulio kwa upanga.
Malipo hapa hapa duniani.
Akhera tunakwenda kupewa hesabu tu. Ukiua kwa mawe na wewe utapigwa mawe mpaka roho ikutoke. Sasa yale ambayo unayafanya, kuna watu wamejua kufitinisha. Unajua kuna wengine unakuta kuna familia watu wameolewa pale familia. Unajua kuna baadhi ya familia unakuta vijana hata wakioa wanakaa hapo kwenye familia.
Kama Wahindi wanavyofanya.
Kwa hiyo Alex pale atakaa na mke wake, mdogo wake Alex atakaa na mke wake, kakake Alex atakaa na mke wake. Sasa unakuta katika ile ile familia unakuta hata wakamwana, unakuta mkamwana mmoja anakuwa mfitinishaji sana, ili mradi tu yeye aonekane bora kuliko wakamwana wenzie. Sasa na ukamkuta mzazi ambaye hajui kuchuja mambo, hajui kuchuja maneno, anaibeba yale maneno, anampandikiza chuki, anaanza kuwachukia wale wakamwana wenzao. Jamani, unapoletewa maneno kuwa na tabia kuchunguza. Utachukia wangapi? Unawaona hawa hawafai, kumbe kuna fitna hapa imepita, kesho watashindwa hata kukusaidia. Sijui mnanielewa, sijui mmenisikia. Kila mmoja abadilishe tabia yake. Sana sana sisi wanawake tunafeli sana big time, watu wanasema yani tunafeli, tunafeli kabisa.
Tunafeli pakubwa.
Kabisa kabisa kabisa. Kwani shilingi ngapi kubadilika bwana, kitu gani inahusu? Yaani wewe ni kwa tabia nzuri, kwani shilingi ngapi? Kuwatendea wenzako mema unaumia wapi? Kuna sehemu unatoboka?
Alafu kwanza sijui kwa nini hawajisikiagi vibaya somo.
Kwa sababu haya yani wewe ambayo leo unayafanya,
Sijui kwa nini hajisikia. Yaani ni mtu ni mkavu hivyo, kwa kweli hawajui au hivyo wakikaa hawaoni kweli kwamba hii tabia yangu.
shetani wanamsingizia. Labda ndo mawakala au nyama mawakala wa shetani, mnatoa huduma za roho mbaya, uchawi, uuaji.
Kwa kweli ni mawakala. Haki ya nani? Mawakala haki ya nani mimi nakwambia.
Hebu acheni, kwani ukiwa wakala vitu vizuri kwani inahusu? Jamani, mwenye kusikia sikie, mwenye kuelewa elewe.
Habari ndio hiyo.